Oh yes, mtazamaji popote pale ambapo upo duniani, siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi Tanzania kwenye uwanda wa burudani na hata michezo. Na leo kwenye michezo, ripoti ambayo nakusogezea ni kuhusiana na vita ambayo imezidi kukolea kati ya afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe na huyu mtangazaji, lakini vile vile of course huyu ni mchambuzi wa soka, lakini vile vile ni mtaalamu kwenye masuala ya kiuchumi na masoko vile vile, anaitwa Biko Skanda. Sasa Biko amekuja kumvaa Ali Kamwe kwa kumtaka aache kumzungumzia Feisal Salum Abdallah kwa sababu Feitoto, kwa sababu tokea ametoka ndani ya Young Africans imeonekana kwamba Ali Kamwe amekuwa hamsemei mema sana Feitoto kuanzia kwenye vyombo vya habari, mitandao, of course, kwa jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linakuwa linamfanya Biko anakasirika. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa @Skanda24 ameandika kwamba football economy, hashtag homeboys, hashtag busara itumike. Ndugu yangu Ali Kamwe, nafikiri ni wakati wa kutumia busara na kuacha hiki unachokifanya dhidi ya Feitoto. Huyu sio Zaka za kazi, huyu sio Hashim Ibwe au Ahmed Ali, huyu ni mchezaji wa timu ya taifa. Unachokifanya dhidi yake sio busara na afya kwa wachezaji. Kuna picha ilipigwa kule Tanga. Yeah, ni picha nzuri kwa mtazamo wako, lakini unaitumia kumdhihaki Feisal Salum kisa kaondoka Yanga. Wamewahi kuondoka wachezaji wengi katika timu nyingi na kuna wengi hawakupata mafanikio zaidi na kuna wengine walipata zaidi. Kama ni kampeni maalum ya kumtukana Feisal kama ulivyoita washauri wake maandazi, basi ifike mwisho na umwache acheze. Unachokifanya vita vya saikolojia dhidi yake, lakini katika picha kubwa unageuka adui wa taifa. Feisal anapambana kurudi katika fomu yake baada ya manyanyaso. Mkude kaondoka Simba, kakosa ngao. Simba wamemwacha, hakuna anayemdhihaki. Mayele, Bangala, Jumaa na wengine wameondoka, lakini wewe umemkalia Feisal kooni kwa vijembe vya nyimbo kilichomponza Fala. Hii sio haki kwake na kwa wazawa, mbona huwagusi kina Bangala? Sio nao wameondoka. Feisal alichagua Yanga mbele Singida wakati ule, kisha amechagua Azam mbele ya Yanga wakati huu. Tunapaswa kuheshimu na kumwacha aishi maisha yake na avune kwa jasho lake. Hapa unawatisha kina Nkane, Ngushi, Baka na wazawa kwamba ukiondoka Yanga basi ni vita na uongozi. Ufike muda sasa na wewe kuacha dhihaka kwa Feisal kwa maslahi mapana ya taifa. Muache Feisal acheze, muache kinyongo chake dhidi yako kiishe. Bado ana maumivu kumuita mama yake andazi na ukaigiza kula ugali na sukari, na kisha mama yake akatukanwa sana na mashabiki wa Yanga. Sasa itoshe, let him play. Hii ni kwa wazawa wote, hii ni kwetu nyie wana Yanga, hii ni kwa kila mdau wa soka. Lazima tujifunze kuachana na amani, kuachana kwa amani pale tunaposhindwana. Hiki unachokifanya ni kama unawakilisha nongwa za uongozi na mashabiki dhidi ya Feisal Salum, pengine yawapasa kumshukuru kwa nyakati zake. Ehe, sasa bana, mara baada ya kuwa ameandika hayo, watu wengine wakasema kwamba huyu ana chuki na Hashim na Ali Kamwe na ana chuki na Yanga vile vile. Wengine wakisema kwamba amesema kweli. Mfano mzuri ni huyu hapa anaitwa John Mbundu, at John Mbundu 7. Jina lao tumia kwenye kurasa wake wa Instagram, anasema kwamba akili ndogo sana hii, tatizo na chuki na watu wa Yanga. Ulianza ligi na Haji Manara Lakini yeye akakaa kimya. Sasa hivi tena unamhamishia ligi kwa Ali Kamwe. Hao wote wewe huwawezi hata ufanye nini, unatafuta kiki kupitia zile 10% za Feisal. Maoni ni mengi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unaweza kuniandikia sehemu ya kutolea maoni hapo, alafu mimi nitasoma ujumbe wako.